Kutokana na hayo, wazazi wa watoto hao wanaishi kwa hofu kubwa. Watoto hao inadhaniwa kuwa walidungwa sindano na muuguzi ambaye hakuwa amehitimu katika zahanati ya Akichelesit eneo la Teso Kaskazini. Kutokana na hayo, wazazi wa watoto hao wanataka kupata usaidizi wa watoto wao ili kuweza kupata matibabu zaidi.
Nimepitia changamoto kubwa sana. Inafika wakati mtoto analia, miguu zote zimefura, anafura mpaka uso, macho hazioni. Alafu hata kukula mtoto hakuli vizuri. Mtoto analia, mama, kitu inanitembea kwa mfupa ndani, kwa mguu, kwa mkono. Baada ya hapo nikaona kweli mkono imefura, ikapasuka, ikatoa usaha.
Tulienda mpaka hospitali ya Nairobi Hospital tukasaidiwa mwaka juzi, na kutokea hapo mpaka leo mambo ambayo tunaona kwa mtoto wetu, mimi kama mzazi na mzee wangu na hata wa ndugu zake, ni kwamba huu mtoto wakati mwingine unakuta analia, mguu hiyo ni kama inataka kuvunjika, yaani inakuwa weak, ni kama bone marrow inakuwa weak, alafu mguu inakuwa weak, analalamika, mguu unakuwa unakosa nguvu, anasema inataka kuvunjika.
Uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8 mwaka huu ulitoa fursa kwa Wakenya ambao wanaoishi nje ya taifa la Kenya kupiga kura ya rais wakiwa katika nchi wanamoishi kama Afrika ya Kusini, Uganda.